Maandiko matakatifu yametufunulia uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi ya Mungu iliyo hai yenye uwezo wa kuexist kwa namna ya pekee. Yaani kama Mungu Baba alivyo wa pekee na Mwana, yani Yesu Kristo alivyo wa pekee, ndivyo jinsi na Roho Mtakatifu alivyo na uungu wa kipekee. Roho Mtakatifu ni nafsi. Roho Mtakatifu sio moshi, Roho Mtakatifu sio upepo, Roho Mtakatifu sio maji, Roho Mtakatifu sio wingu, Roho Mtakatifu sio mafuta, wala Roho Mtakatifu sio njiwa. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu yenye uwezo wa kuexist kipekee. Kwa nini tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi? Kuna mambo kama 8 hivi ambayo kwenye maandiko matakatifu yanaweza katuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya pekee yenye uwezo wa kuexist kwa namna tofauti na wewe unavyoexist au na Mungu Baba alivyo ama na Mwana jinsi alivyo. Jambo la kwanza kwamba Roho Mtakatifu ana nia yake. Katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 5 Biblia inasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Nia ya Roho ilivyo, kwa maana Roho Mtakatifu ana nia ya tofauti. Wewe unaweza ukawa na nia ya kuelekea huku, wewe unaweza ukawa na nia ya kufanya jambo fulani, lakini kama unataka utembee na Roho Mtakatifu kama rafiki yako, uwe na ushirika na Roho Mtakatifu, ni vizuri ukaanza kujifunza nia ya Roho ni ipi, ili uweze kwenda naye sawa sawa na uweze kupata baraka zake na kumfanya kuwa rafiki yako wa pekee. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ana matakwa yake mwenyewe. He has his own will. Katika Wakorinto 12 mstari wa 11 Biblia inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa unaona Roho Mtakatifu kuna vitu anavyopenda. Anaweza kawa anataka kumpa mtu huyu karama hii, kumpa mtu huyu karama hii, kama jinsi apendavyo yeye. Kwa kama unataka uende sawasawa na Roho Mtakatifu, ni vizuri ukajifunza mapenzi yake. Anapenda nini? Anapenda ufanye nini? Anapenda mfanye nini mkiwa pamoja na yeye? Kwa sababu pia naye pia ni nafsi ya pekee, ni nafsi yenye uwezo wa kuexist katika namna ya pekee katika maisha yako. Ndio maana pia una uwezo wa kuhusiana naye kama rafiki yako wa karibu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi yenye matakwa yake. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anaongea. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 29, Biblia inasema Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Roho Mtakatifu akamwambia, kwa maana Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukwambia hata wewe, pita huku au pita huku, fanya hili, jambo hili usilifanye. Kama rafiki yako unayemwamini, kama kiongozi wako unayemwamini, ukimpa nafasi hiyo Roho Mtakatifu katika maisha yako, atakwambia, ataongea na wewe, kwa sababu ni nafsi yenye uwezo wa kuongea kama nafsi zingine zinavyoweza kuongea. Kwa ni vizuri ukakaa na kumsikiliza Roho anakuambia nini na kumfuata. Jambo la nne, Roho Mtakatifu ana akili. He has his own intelligence. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 6 hadi wa 7, ukisoma Biblia inasema wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukataza kufanya kitu fulani, ama ana uwezo wa kukuruhusu kufanya kitu fulani, ana uwezo wa kukuhimiza kufanya kitu fulani, kama nafsi zingine zinavyoweza kukuhimiza, kama nafsi zingine inavyoweza ikakuita, basi Roho Mtakatifu naye pia anaweza akakuita. Na Roho Mtakatifu kama kiongozi wako akikukataza, ni vema ukamsikiliza, kwa sababu yeye ni Mungu. Jambo la tano, Roho Mtakatifu huchunguza mambo yote. Kama nafsi yako ilivyo na uwezo wa kukaa na kutafakari na kuyachunguza mambo tofauti tofauti yanayokusibu katika maisha yako, au mambo tofauti yaliyo katika mazingira yako yanayokuhusu, mambo ya kisiasa, mambo ya kibiashara, mambo ya kiuchumi, basi Roho naye pia ana uwezo wa kuchunguza mambo yote. Biblia inasema hata mafumbo ya Mungu, mafumbo ya Mungu. Mungu ni fumbo ambalo watu wengi hatulijui, lakini Roho Mtakatifu yeye ana uwezo wa kuchunguza mafumbo ya Mungu na akakufunulia na ukamfahamu Mungu kuliko watu wengine wanavyomfahamu, na ukamfahamu Mungu katika kiwango cha namna ya pekee, kwa sababu Roho ana uwezo wa kuyachunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa kuna siri za Mungu, Roho wa Mungu anaweza kukufunulia. Kama ukiwa na ushirika naye, atakufunulia siri zote za Mwenyezi Mungu. Jambo la sita, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuudhika ama ana uwezo wa kuhuzunishwa. He can be grieved. Katika Isaya 63 Biblia inasema wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Jambo la msingi la kujifunza hapa kwamba Roho Mtakatifu hana undugu wa kudumu na mtu. Hana undugu wa kudumu na mtu. Muda wote anaweza kawa adui yako, muda wote anaweza kawa rafiki yako. Kwa hata kama ukiwa na ushirika naye wa karibu kiasi gani, mkawa mnapendana sana na Roho Mtakatifu, unavyoanza kumuhuzunisha, anaanza kukugeuka, anaanza kuwa adui yako na anaanza kupigana na wewe. Biblia inasema wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu akawageuka. Kwa Roho Mtakatifu pamoja na urafiki ambao unaweza kuwa naye, kumbuka ya kwamba Roho Mtakatifu akihuzunishwa anakugeuka, anaanza anakuwa adui. Jambo la saba, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuzuiliwa. He can be resisted. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 7 Biblia inasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Kwa unaweza ukampinga Roho Mtakatifu, unaweza ukapinga kazi zake katika maisha yako, lakini huwezi ukazipinga kazi za Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu mwingine, na wala mtu hawezi akazuia kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa ni Mungu mwenye uwezo na ni Mungu mwenye nguvu wa kutekeleza ahadi zake, kama ukimwamini na kama ukiambatana naye. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuzimishwa. Unaweza ukauzimisha upendo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza kawa anakupenda sana, lakini wewe kutokana na maisha yako unaweza ukazuia, unaweza ukazimisha ule upendo. You can quench that fire of love. Ushawahi kuwa na mtu anakupenda sana, ama ushawahi kumpenda sana mtu alafu akawa anauzimisha ule upendo wako kwake? Basi hata Roho Mtakatifu naye hivyo hivyo, una uwezo wa kuuzimisha upendo wake. Kama una uwezo wa kuzimisha upendo wake, inamaanisha pia unaweza ukachochea. Kama Biblia inasema kwamba usimzimishe Roho Mtakatifu, basi una uwezo pia wa kuchochea upendo na Roho Mtakatifu, mkawa mna mapenzi ambayo yana intimacy ya hali ya juu. Katika Yakobo Biblia inasema huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Unaona upendo wa Roho Mtakatifu ulivyo, anatutamani, anatupenda kiasi cha kuona wivu. Kwa hiyo usiuzimishe upendo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, bali chochea upendo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Hayo ni mambo 8 ambayo yanamtambulisha Roho Mtakatifu kama nafsi ya Mungu iliyo hai na yenye uwezo wa kuexist katika namna ya pekee. Ndio maana anasema upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika kwa kuna namna ambavyo unaweza ukashirikiana naye Roho Mtakatifu, lakini unatakiwa ushirikiane na Roho Mtakatifu kama nafsi ya Mungu iliyo hai,